Kipindi Glorious_family na Bishop Calvin Wambura na Reverend Mercy Nyamima.
Maximum Miracle Center.
Tunatatua changamoto za familia, kuondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, pokea ushindi. Glorious_family, injili ya kweli.
Maximum Miracle Center.
Glorious_family, baraka tele.
Karibu kwenye kipindi Glorious_family na Bishop Calvin Wambura na Reverend Mercy Nyamima.
Maximum Miracle Center.
Tunatatua changamoto za familia, kuondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, pokea ushindi. Glorious_family, injili ya kweli.
Maximum Miracle Center.
Glorious_family, baraka tele.
Karibu kwenye kipindi Glorious_family na Bishop Calvin Wambura na Reverend Mercy Nyamima.
Maximum Miracle Center.
Tunatatua changamoto za familia, kuondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, pokea ushindi. Glorious_family, injili ya kweli.
Maxi.
The glory. Everybody watching us right now, we invite you to Glorious_family. Karibuni sana watu wote ambao mnatutazama masaa haya. Hii ni kipindi chako kizuri cha Glorious_family. Wale wote ambao mnatazama, let us know unatupata kutoka wapi leo in the pamoja nami niko pamoja na kiongozi wetu Bishop Kelvin Wambura. Kabla sijamwalika, ningeomba kutangazia kila mtu ya kwamba ambia mwenzako karibu karibu, tutakuwa na wonderful time katika kuleta neno la Bwana tukiwa wote pamoja. Mahali popote unatutazama, sisi unatupata hapa hapa Maximum Miracle Center Morogoro, Tanzania, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii. Pia unaweza kutumia namba yako unaiona hapo kwenye screen katika kuweza kutuma mahitaji yako au maswali, au unaweza kutuma mahitaji na maombi na sadaka na fungu lako la kumi. Na pia niweze kusema kila mtu karibuni, tafadhali niweze kujua unatupata kutoka wapi, na pia ushare this broadcast, itakuwa baraka sana kwako. This is Glorious_family, inakuja moja kwa moja kutoka live hapa kutoka kanisani Morogoro, ambapo tunataka kuwa baraka kwako hapo nyumbani, mahali unatupata popote, baraka hizi zikawe pamoja nawe in the name of Jesus Christ.
Amen.
Lakini tunaweza kabla kuendelea, ningependa nimlete askofu ili aweze kuwasalimu na kuwakaribisha wote wanaotupata masaa haya kabla tujaendelea. Karibu sana askofu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya wakati mzuri na wakati mwema ambao umetupa siku hii ya leo, watumishi wako tuweze kuzungumza na watoto wako wanaotupata duniani kote. Tutumie tuwe vyombo vya faraja, tuwe vyombo vya faraja, tuwe vyombo vya kuwatia wengine moyo siku hii ya leo, na ukaweke neno katika vinywa vyetu, tusinene na kuyasema yaliyo ya kwetu, bali tukanene na kuyasema yote yaliyo ya kwako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Amen. Amen. God bless you. Wale ambao mnatazama leo, tunataka kujadili kuhusu ukomavu wa rohoni, kwa sababu kuna hili swala la utata kuhusu watu wanaokomaa rohoni iko vipi katika mtu anayekuwa kiroho. Lakini kabla mada hiyo ijaendelea, ningeomba tuweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 119 kuanzia mstari wake wa 97 hadi 105. Karibu sana mtumishi Hosea.
Amen. Neno la Mungu linasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee Kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Amen. Hii inaonyesha umuhimu wa mtu anayekomaa kiroho inakuja kupitia Biblia. Na kuna umuhimu ambao unatokana na neno la Mungu kupitia Biblia na neno lake. Na hapa ndipo tunaangalia katika ukuaji ya kwamba maandiko yana nguvu sana katika kile ambacho kinatusaidia katika ukuaji, ambao kitu cha muhimu sana ni mtu kuelewa neno la Mungu na kuwa nalo. Neno la Mungu lina faida katika kile tunachokihitaji, na hapo pia tunataka kuijua na kile ambacho tunataka kuwa na kile ambacho tunataka kufanya. Katika hii ambayo pia askofu ataweza kutujibia haya mawili, atasomewa kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 pia hadi 17, ambayo tutachanganisha yote maandiko haya mawili. Taelewa vile maandiko yana nguvu sana, kwa sababu ni asili kadri Roho Mtakatifu anavyokutia nguvu kabisa katika maisha yetu. Lakini pia ni nini tunaweza kufanya katika kitu ambacho tunapata ile faida kupitia kusoma neno, ndio mtu huyu ambaye anatazama aweze kukua, aweze kujua na kila ambacho anastahili kukifanya. Katika andiko hili anaposoma, basi tutamleta askofu ataweza kutusaidia katika kutuelewesha kwenye hayo. Karibu.
Asante. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Amen. Sasa kwa sababu leo ni sio mhubiri mmoja, kuna vitu vingi vya kuweza kujadili na kudiscuss, kwa sababu tukikutana hapa hatuji kuhubiri, ndio maana tumekaa, tunataka tujadili kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Sasa katika swala la ukomavu wa kiroho ni kitu ambacho ni very sensitive sana, haswa kwa kanisa, haswa kwa watu waliookoka. Kumekuwa na shida sana, watu wengi wanafikiri kuingia kanisani na kutoka huko ndio kukomaa kiroho. Watu wengine wanafikiri kuombewa na kupakwa mafuta huko ndio kukomaa kiroho. Watu wengine wanafikiri kuingia na Biblia tu kanisani huko ndio kukomaa kiroho. Kuna mambo mengi sana ya kuzingatia kama tunataka kukomaa kiroho. Unajua ukomavu una tabia zake. Ukomavu sio uchanga. Uchanga una tabia zake na ukomavu una tabia zake. Ndio maana Paulo kuna wakati alisema ya kwamba tulipokuwa wadogo hatukuweza kupewa vyakula vigumu, ila tulipewa vyakula vyepesi. Lakini sasa tumeshakuwa, hatuhitaji tena kupewa vyakula vilaini, tunahitaji kupewa vyakula ambavyo ni vigumu. Sasa kuna level nyingi sana za ukuaji wa kiroho. Mimi nataka nizungumzie hii ya kwanza ya kuzaliwa upya au wokovu, kama kile kitu ambacho ulikisema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3:3, Yohana 3:3. Nataka niongeze hapo Yohana 3:3, niweze kuongeza kitu hapo ambacho pia kinaweza kikatusaidia. Yohana 3:3, tusomee.
Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Aha. Yes. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Kwa nini anazungumza kuzaliwa mara ya pili? Maana kuna kuzaliwa kwa kwanza ambako ni kuzaliwa kwa mwili.
Amen.
Unanielewa? Na kuzaliwa kwa mwili huwa kunabeba asili, asili ya mtu alipotoka. Ehe. Na kuna kuzaliwa kwa roho. Huku kuzaliwa kwa roho kunabeba asili ya mbinguni na kunabeba tabia za mbinguni. Kwa hiyo kuzaliwa kwa mwili kunabeba tabia za mwili, kunabeba tabia za asili, kunabeba tabia za kidunia. Sasa kuna watu wengi ambao leo wako makanisani lakini hawajajua umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu tunapozungumza kuzaliwa mara ya pili, wengi akili zao zinakwenda kwenye kubatizwa na maji mengi. Ndio akili za watu wengi zinakwenda hapo. Na leo tuna watu wengi ambao wamesha Batizwa zaidi ya mara moja, amebatizwa zaidi ya mara tatu, mara nne. Sasa amezaliwa mara nne. Ni kama vile ambavyo unaona mwanadamu anazaliwa mara moja peke yake. Yaani ukishazaliwa na mama yako, hiyo umeshatoka. Hautazaliwa tena. Yaani ukishazaliwa maana yake kitakachokuja kufuata baadaye ni kifo. Sasa kwenye masuala haya ya kuzaliwa mara ya pili yamebeba vitu vikubwa sana. Jambo la kwanza ni wokovu. Lazima mtu aokoke. Na kuokoka lazima mtu adhamirie kutoka ndani ya moyo kwamba ninaamua kuanzia leo kuichukua safari hii ya kumtafuta Mungu vizuri na kufuata sheria za kimungu vizuri na kanuni zake vizuri, kwamba wokovu unataka nini. Ili mtu uwe umeokoka na umekomaa vizuri unahitaji nini? Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo mtu anatakiwa aweze kuvipata. Lakini tunaposema mtu ameokoka, kuna vitu huwa vina happen. Jambo la kwanza ambalo huwa lina happen ni mtu anafunguliwa sasa, anapata kufunguliwa kiakili. Yaani mtu anafunguliwa kiakili. Akili ya mtu lazima ifunguke katika masuala ya kiroho. Akili ya mtu isipofunguka katika masuala ya kiroho, anaweza akabaki pale pale. Ndio maana mtu yoyote ambaye ameokoka, kitu cha kwanza kinachotakiwa kifunguliwe ni akili yake, kwamba sasa nimeokoka. Kwa mfano, kuna akili ya kitoto na kuna akili ya kiutu uzima. Ndio maana mtoto anapozaliwa akili yake inakuwa inamtosha mwenyewe. Yeye atajua baadaye kuita mama, baadaye atajua kuita baba, baadaye atajua kuita nyonyo, ungeweza sema mma, ungeweza sema anasikia kupupuu. Hivyo vyote hivyo vinaonesha huyu mtoto ni mdogo. Na mtoto akiwa mdogo anahitaji kusaidiwa, anahitaji kufundishwa, anahitaji kuelekezwa. Yale maelekezo ndiyo yanatengeneza ukomavu ndani ya mtoto. Lakini yule mtoto akishakuwa mtu mzima sasa mambo huwa yanabadilika, maana tayari ulishamjenga, tayari ulishatengeneza akili yake, ulishatengeneza ufahamu wake. Kwa hiyo anapokuja kuwa mtu mzima, ukiona amejipupulia kama mzazi lazima utachukua kiboko. Na mimi naonaga pale nyumbani unachukua viboko sana kutandika watoto ili akili zikomae.
Kabisa. Ndio hakuna.
Kwa sababu kuna umri akishafika mtoto anahitaji kujua toilet iko wapi, anahitaji kujua kikombe cha maziwa kiko wapi, anahitaji kujua nguo yake ya kuvaa iko wapi, anahitaji kujua wakati wa kuoga ni wakati gani. Sasa pale tunasema mtoto anaanza kukomaa. Ndio maana tumesema kinachoanza kukomaa ni akili. Watu wengi waliookoka kwenye eneo la kiufahamu hakujakomaa. Kwenye eneo la kiufahamu, yani kujua Mungu anataka nini. Tuliookoka tunajua sisi tunataka nini, lakini hatutaki kujua Mungu anataka nini.
Sasa hivyo askofu, maana yake unatupeleka katika kile ambacho kiliachilia utengano kati ya, na hii naizingatia kwa sababu tumeiona hii roho sana sana Yakobo 2:26 ndio nilikuwa nataka iangaziwe ukiulinganisha na kitabu cha Mwanzo 3:23 2:26 na Mwanzo 3:23 pamoja na Waefeso 2:1-5 watazileta zote, kwa sababu katika hii inamaanisha kwamba chochote kisichozaliwa mara ya pili au kumjua Mungu kwa undani na kila ambacho tunastahili kukijua, kila ambacho tunastahili kufanya na vile tunastahili kukua.
Yakobo 26, Yakobo 2:26.
Maana tumeanza kuleta kwanza umuhimu wa neno la Mungu, ukaturudisha kwenye chanzo ambaye lazima huyu mtu amezaliwa mara ya pili.
Yes. Aha.
Lakini kutoka hapo unaangalia kwamba maana yake usipoweka maisha yako ya kiroho vizuri, kifo ni utengano wa roho na mwili. Maana yake hiyo kiroho mwanadamu alikataliwa mbali kumuona Mungu kila siku kwa kupoteza makazi yake.
Aha.
Kwa hizo andiko ambazo zinaenda kusoma masaa haya. Na unaangalia Waefeso inakuonyesha kifo cha kiroho ambaye inaitenganisha mtu, maana sisi tumezaliwa tumekufa. Lakini je, mtu amekufa kiroho? So katika hayo tunajua kwamba je, tofauti ya kifo cha kimwili na kifo cha kiroho ambapo tunaiangalia, ndio maana tunatakiwa na kuwa makini na gani zaidi. Kwa sababu Tuwe hai katika unyakuo, ambayo jambo ambalo tunaweza kulijadili katika daraja hiyo.
Yes.
Hapo tutakuja kukupeleka katika swali linalofuata, lakini katika hiyo
Sasa kuna kitu hapo, kwa sababu tuko kwenye dialogue.
Yes.
Kuna kitu hapo ambacho ni cha muhimu sana kukizingatia. Mtu anapozaliwa mara ya pili kuna kitu huwa kinakufa. Na ndio maana nikasema kwenye masuala ya fikra, kwenye masuala ya kiakili.
Yes.
Unapozaliwa mara ya pili, maana yake mambo yote ya kidunia yanatakiwa yafe ndani yako.
Yes.
Unanielewa? Na mambo ya kiroho yazaliwe.
Na mambo ya kidunia yafe huwa inakuwa ni yapi kabisa?
Ehe.
Kwa sababu wengine wanasema ya dunia ndo gani?
Ehe.
Maana tuko kwa dunia, dunia ife au tabia gani?
Ya. Tabia za kidunia ni zile tabia za kiasili. Unajua kila mtu kuna mahali amezaliwa, kila mtu kuna mahali ametokea. Kwa mfano kuna familia ambazo sisi tumezaliwa, labda kwenye ile familia tuna tabia zetu za kiasili.
Yeah.
Labda inaweza kawa ni uongo, inaweza kawa ni uzinzi, inaweza kawa ni ulevi, inaweza kawa ni uasherati, inaweza ikawa ni mambo ya ushirikina na uchawi. Hayo unakuta yako ndani ya familia zetu. Sasa tunapozaliwa mara ya pili, tabia zote ambazo zinamkosea Mungu au tabia zote ambazo zinaweza zikatufanya kuwa adui wa Mungu zinatakiwa zife.
Amen.
Amen. Zinatakiwa zife. Ndio maana kwenye Yakobo 4:4 anasema rafiki wa dunia hawezi kuwa rafiki wa Mungu, na rafiki wa Mungu hawezi kuwa rafiki wa dunia.
Amen. Yes.
Kwa tunapozaliwa mara ya pili kuna vitu vinatakiwa vife moja kwa moja. Na pale ndo tunaanza sasa kuelekea wokovu. Tunaanza kutafuta ukomavu katika wokovu baada ya zile tabia zote za asili kufa.
Amen. Aha.
Mtumishi wa Mungu, zile zikiwa zimekufa, sasa tunaanza hiyo safari. Ndio maana tulipokuwa wadogo tulikomazwa na viboko. Kuna tabia mzazi anazitoa na fimbo. Na nielewa, ndio maana Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo au fimbo, maana utaiokoa nafsi yake na kuzimu, au utaiokoa nafsi yake na dunia.
Yeah. Amen. Amen.
Kwa hiyo namna pekee ambayo inaweza ikatusaidia sisi kukomaa sana au kukua sana katika masuala ya kiroho, ndio kuna, kama unakumbuka kuna andiko ambalo ulilisoma kuhusiana na mambo ya kuonyana, kuonywa, kuonywa na vitu vinginevyo hivyo, vitatusaidia sana katika kukomaa au katika kukua kiroho. Kwa nini leo sisi kama watumishi wa Mungu tumewanyima sana waongovu wapya ufahamu, haswa kujua Mungu ni nani, kujua Mungu anataka nini, kujua wokovu ni kitu gani.
Yeah.
Tumeconcentrate katika kuwaombea, tumeconcentrate katika kuwatabiria, lakini hatuja concentrate katika kufanya akili zao na fahamu zao zijitegemee katika Mungu.
Yes.
Zijitegemee katika Mungu. Hapo hatujaweka mkazo, hapo hatujaweka nguvu. Ndio maana leo tuna makanisa ambayo walioko makanisani wanaonekana kuwa kama watoto wadogo au kama watoto wachanga. Ndio maana leo kanisani mtu akiuzika kidogo anahama kanisa.
Aha.
Akiuzika tu kidogo anahama kanisa. Akisemeshwa kidogo vibaya na mwenzake anahama kanisa. Hizo zote zinadhihirisha huyo mtu hana ukomavu. Hata yale mambo unaona watu wanatangatanga kwenye makanisa, wanahamama kwenye makanisa, hiyo yote inaonyesha bado hawajapata ukomavu. Na ni sawa? Yaani watu
Na watu wanaweza sema wanahama makanisa kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwenye moyo ambaye ni mdogo, ambaye inaumizwa. Sasa ndio hiyo akomae, anajizuiaje ili asiumizwe na kujua kwa nini anakaa kanisani?
Na lazima watu wafahamu kwamba kanisani ni mahali ambapo wanapatikana watu waliokuja kumtafuta Mungu. Ni mahali ambapo wanapatikana watu ambao hawaja qualify, wanahitaji kuqualify.
Na watu wanatafuta Mungu au hiyo kuhani wa madhabahu.
Ehe. Sasa mtu anapokuja kanisani kuna vitu anatakiwa kwanza avipate, na kuna vitu anatakiwa afocus navyo anapokuja kanisani ili aweze kukomaa.
Yes.
Lazima unapokuja kanisani usije kutafuta upendo, maana kuna watu nao wamekuja kutafuta upendo.
Amen.
Kila unayemuona kanisani amekuja kutafuta upendo. Kwa hiyo usitarajie akupende, maana naye amekuja kutafuta upendo.
Okay.
Kwa lazima kwanza we uofe, lazima kwanza we ukubali kuutoa ule upendo, ndio mwenzako akupe ule upendo.
Okay.
Kwa hiyo unapokuja kanisani, yale yote ambayo unatamani watu wakufanyie, anza kuyafanya wewe.
Maana hawatakupa.
Maana hawatakupa. Atakayekupa ni Mungu tu. Na yeye tunasemaga kwamba wanadamu wanaweza kukupatia milioni 1 lakini hawezi kukupatia bilioni 1.
Exactly. Lakini ndio hiyo pia nasema wanakuja kutafuta Mungu. Na kuna kitu bado hapo nasema, kuna Mungu na kuna pastor wa kanisa.
Ehe. Ehe. Yes.
Hii mbili ungetusaidia kwa sababu kuna mahali ulitufundisha ukasema kuna wakati kiongozi anaweza hamishwa lakini washirika hawahami. So ningeomba hapo ukiweka vizuri ndio mtu atajua jinsi amekomaa.
Lengo la kwanza, mtu yeyote anayetaka kukomaa kiroho au anayetaka kukua kiroho lazima awe na kanisa. Unanielewa?
Yes.
Awe na kanisa.
Number one, kanisa.
Na kanisa liwe kanisa kweli, sio makanisa ya liwe kanisa kweli lenye Mungu wa kweli.
Amen.
Liwe kanisa kweli linalomtafuta Mungu wa kweli.
Amen.
Liwe kanisa kweli linalomwabudu Mungu wa kweli.
Amen.
Maana maandiko yanasema wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Watamwabudu katika roho na kweli.
Kwa hiyo lazima kanisa limwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Mahali popote utakapofika na ukakuta hiyo siri ipo, watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, basi uwekezaji wako wa kwanza pale kwenye lile kanisa uwe ni kumtaka Mungu.
Amen.
Umeelewa?
Aha.
Uwe ni kumtaka Mungu. Unaelewa vizuri? Ni kumtaka Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuwa connected na Mungu wa ile madhabahu.
Amen.
Kabla hujawa connected na mtumishi wa ile madhabahu, unatakiwa kuwa connected na Mungu wa ile madhabahu.
Exactly.
Connected na Mungu wa ile madhabahu. Yule aliyekuleta kwenye ile madhabahu, uwe connected na yeye. Kwa sababu gani?
Na
Watumishi wanakufa.
Exactly.
Unanielewa? Watumishi wanakosea. Si ndio? Lakini ndio maana wakati mwingine nasemaga mshirika aliyekomaa hata mchungaji wake akikosea atamuombea.
Amen.
Hata wa makanisa.
Amen.
Lakini sasa hapo tunakuja ni mpaka yule mtu awe connected na madhabahu na amjue Mungu wa kweli wa ile madhabahu.
Imefika mahali watu wanaona watumishi wao wana nguvu, wanasafiri kutafuta mtumishi fulani.
Ndio. Ehe. Ehe.
Ndio maana hapo nimeinsisitiza kidogo kwa sababu watu wanafikiri kwamba sio, yani wanatofautisha ukomavu, sio kanisa imeanza kuwa ni huyo mtumishi wa ule kanisa.
Ehe.
Na mtumishi pia asipokemea mshirika mwenzake, wanasikia huyo mtumishi hana Mungu, kwa sababu wanataka wakuwe priority.
Aha.
So ndio maana tulikuwa tunataka kuweka hii kwa sababu kanisa sasa hivi zinakuwa na changamoto kwa sababu watu hawajui wana imani yao wamewekwa wapi.
Yes.
Kwa sababu sasa wako one way, ama mchungaji akisafiri akienda mahali fulani, kanisa inaweza hata tingika kwa sababu yule mtumishi wa mahali pale watu wamemfuata yeye, wamfuati Kristo.
Yes.
So ni vizuri ukatusaidia bado hapo kwa sababu kuna changamoto kiasi bado hapo.
No, kama unakumbuka nilihubiri, nilifundisha wiki hii, nikasema Yesu Kristo alikuwa na aina mbili za wanafunzi. Aina ya kwanza ilikuwa ni Petro.
Petro.
Aina ya pili ilikuwa ni Yohana.
Yohana.
Yes. Sasa hawa wapo mpaka leo makanisani. Kuna wale watu wanakuja kanisani kumfuata mtumishi tu. Hawaji kufuata Mungu wa hiyo kanisa.
Yeah.
Hawaji kufuata hiyo huduma.
Yes.
Na ndio maana huyo mtumishi akiwa hayupo, wao hawana habari na kanisa.
Ndio.
Sasa hao ndio wale tunaita kina Yohana. Na hao huwa hawaaminiki sana. Yaani hata watumishi huwa tunapenda kuwaasa wasiwaamini sana hao. Wale watu wanaokujaga kukufuata wewe, usiwaamini sana. Yaani kuna namna unatakiwa uwajenge tu kwa kutengeneza distance. Alafu wale hutakiwi kuwaweka moyoni.
Amen.
Lakini pia kuna wale washirika ambao ni kina Petro. Hawa kina Petro ni wale ambao mchungaji awepo asiwepo, mimi nitakuwepo kanisani.
Amen.
Pawe na mhubiri pasiwe na mhubiri, mimi nitakuwa kanisani na nitaendelea yani ni wale watu ambao walijitolea kulipenda hilo kanisa.
Amen.
Sasa Petro yeye alijitoa sana kumpenda Yesu. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaondoka hakuliacha kanisa kwa Yohana, aliacha kanisa kwa Yesu.
Kwa Petro.
Maana aliacha kanisa kwa Petro. Maana Petro alimpenda sana Yesu. Yesu alimpenda sana Yohana. Unajua hiyo tofauti eh?
Yeah.
Yeah. Yesu alimpenda sana Yohana, lakini Petro alimpenda sana Yesu. Unaelewa? Sasa ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaondoka duniani akaangalia ni nani anayenipenda. Hakuangalia ni nani ninayempenda. Aliangalia ni nani anayenipenda nimwachie kanisa. Hakuangalia ni nani mimi ninayempenda. Ndio maana kuna vitu huwa tunawapa wanaotupenda na tunawanyima tunaowapenda. Maana tunaowapenda hatuna uhakika kama wao wanatupenda. Sasa hawa kina Yohana ni wale watu ambao huwa wanaamini ya kwamba hata nisipokuwepo mtumishi ataniombea. Nikipeleka sadaka yangu ataniombea. Nikifanya hivi ataniombea. Unaelewa vizuri? Ni wale ambao ni washirika wanakuwa na viburi kanisani.
Amen.
Ambao wanaweza ni wale ambao wanaweza ukamleta mgeni asimame madhabahuni, wao wanatoka.
Yes.
Yaani kama sio fulani atawahubiria, wao hawana haja ya kukaa hapo kanisani.
Exactly.
Hao ndo wale kina Yohana sasa, ambao mara nyingi sana wale ni ngumu sana kupokea majibu ya maombi yao. Lakini sasa kuna wale ambao ni kina Petro, ambao Yesu Kristo anawaamini sana wale. Wale ndio ambao Yesu Kristo aliwaachia kanisa. Ndio maana akamwambia Petro, je, unanipenda? Unajua alimuuliza swali la kimtego sana. Hilo swali hakuwauliza wanafunzi wote. Hakumuuliza Yohana, alimuuliza Petro, je, wanipenda?
Petro alimwambia Bwana, wewe unajua mimi nakupenda. Yaani unajua huwa sifeki, huwa nakupenda kweli kweli. Ndio maana hata Yesu Kristo alivyofufuka akasema nendeni muwaambie wanafunzi wangu, lakini msimsahau na Petro.
Amen.
Petro pia mumwambie.
Yeah.
Maana alijua Petro tayari amesharudi kuvua samaki. Na inawezekana wanaweza wakasahau kumwambia Petro au wanaweza wakampuuza, wakajua Petro tayari ameshaasi. Lakini Yesu Kristo alijua kabisa, ingawa huyu jamaa alinikana mara tatu. Unajua lazima ufahamu kwa nini Petro alimkana Yesu Kristo. Moja, hakuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana angalia, baada ya kina Petro kujazwa Roho Mtakatifu, waliisimamia kweli na walikuwa ni mashahidi wa imani sio kawaida mpaka kwenye kifo chake, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hawakuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao.
Amen.
Ndio maana alikuwa na hofu. Unajua Roho Mtakatifu wakati mwingine anatupatia ujasiri sana, anatupa kuwa na nguvu, anatupa kuwa na ujasiri. Ndio maana ukiangalia kwa habari hata ya Petro, alimkana Yesu Kristo kwa sababu ndani yake hakuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Angekuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu angekubali ku
Hold that thought. Wale wote mnatutazama masaa haya, this is Glorious_family. Kuna namba ambayo inaenda hapo kwa screen 0744757673. Namba hiyo unaweza kutuma hitaji lako na unaweza kutuma sadaka au fungu la kumi. Let us know where you're watching us from. Unatazama kutoka wapi? Nimefurahi, ninaona many people wanatufuatilia masaa haya na wanabarikiwa, wanasema wanapata good insightful message na wanatufuatilia vizuri katika social media platform zetu, na tunashukuru sana wewe ambao unatufuatilia, share share.
Oh yes, yeah. Yeah.
Tunashukuru kwa ajili ya wewe ambao unapata baraka kupitia haya ambayo tunayaweza kuyajadili, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ana kazi na maisha yako.
Oh yes.
Mwamini na ujue kwamba yeye anaweza. Usichange, usiseme unaenda mahali, ufuatilie, usiweze kufinya simu yako au mahali unaiangalia kwenye YouTube zetu. Subscribe na uwe na baraka kwamba unabarikiwa mahali ambapo unatupata.
Yes.
Kindly before we continue, kwa sababu bado nitarudi kwa askofu, kuna swali ambayo anaendelesha nzuri sana ambao pia nataka kumuuliza uhusiano na madhabahu. Kwa sababu sasa kama kuna uhusiano Yesu, tunaangalia kuna Yohana, kuna Petro, na je hii connection na madhabahu inakuwa namna gani? Lakini vile vile kwa sababu hiyo tunatoa reference, tumetoa andiko, ataisoma moja tu kwa sababu ninaona nilimpa andiko pale asome na najua ilikuwa pale, lakini pia askofu aliweza kuomba tusome kitu ambacho pia kinaweza kuangalia imani yetu.
Yes.
Je, tunaruhusiwa kuonywa? Kwa sababu hii yote inaenda kuangaliziwa hapo, maana pia muda unasonga sana.
Yes.
Katika kipindi chetu huwa tunaanza kila siku kuanzia saa 1:20 hadi saa 2:20, ya kwamba kila siku kaa hapo unabarikiwa katika platform hii iliyojaa baraka kwa ajili yako.
Yes.
Ni saa moja na Mungu kila siku ni sadaka nzuri unaitoa wewe na wapendwa wako au wewe kama wewe, in Jesus name.
Yes. Yes.
Soma hiyo andiko, lakini tutaongezea Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi 21, alafu tunaendelea. Karibu sana.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 26.
Yes.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Amen.
Rudia tena.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ndio. Imeku.
Fuatanisha tu hizo scripture yote, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, fuata ya pili. Thank you Jesus.
Mwanzo 3
Hiyo alikuwa anaongelea ni tusende Mwanzo 3 kwa sababu ni reference same na matendo ambayo tunaongelea kitu ambacho kimekufa kisiyokuwa na matendo. Lakini tumalizie tuna hiyo Petro wa pili 1:16 hadi 21.
inasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa welevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Yes. Yes. Aha. Mhm. Mhm.
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu,
Oh yes.
Mhm.
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mhm. Amen.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mhm. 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 Hebu enda Petro wa kwanza 1:22.
Petro 1, Petro wa kwanza 1:22, karibu. Alafu na ile Petro wa pili 1 hadi 3. Hiyo ndio conclusion yetu ya maandiko.
Petro
Yes.
wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22.
Aha.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Aha. Alafu hiyo mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 3.
Inasema Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe.
Sorry, 24 to Timotheo wa pili 3:16-17. Kuna neno natafuta ya askofu. Timotheo wa pili 3:16 hadi 17. Kufundishwa, kuonywa, hiyo naomba tuende hapo tafadhali, samani. Yes.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ndio hiyo askofu. Yes. Yeah. Yes. So kwenye hiyo andiko zinatujulisha mambo ambayo unasema, maana kila kitu tunachoongea lazima idhinishwe na neno la Mungu.
Ili mtu awe kamili. Yes. Yes.
Na hiyo ndio tumesisitiza ndio ukomavu. Lakini sasa vile vile tunarudi tena, sababu tulifika mahali kuna uhusiano sasa. Tunaona kumbe vile neno ile linatuelekeza, linatuonya. Bila matendo kila kitu kimekufa.
Yes.
Tuna hili ambalo tunafundishwa naye. Sasa je, huyu ambaye ni Yohana, huyu ambaye ni Petro, uhusiano ulisema iwe na madhabahu, itakuwa rahisi kukuwa na uhusiano na kuhani. Reason why sisi kama sisi tunaendelesha Maximum Miracle Center ni kwa sababu tunajiunganisha na madhabahu.
Yes.
Na hiyo ndio inafanya tunaheshimu hata mwenye maono wa madhabahu.
Yes.
So karibu sana askofu.
Kuna mtu ambaye yeye amejenga mahusiano na kile ambacho mtumishi wa Mungu amekibeba.
Amen. Aha.
Na kile ambacho mtumishi wa Mungu amekibeba.
Amen.
Kuna mtu anakuja kanisani anakufuata wewe Reverend Mercy Nyamima.
Yeah.
Na kuna mtu anakuja anafuata huduma yako.
Amen.
Unajua kuna mtu anakuja anakufuata tu kwa kuangalie vile ulivyopendeza, vile unavyovaa miwani unapendeza, vile unavyovaa hivi unapendeza. Basi akikuona yamefurahi.
Yeah.
Unanielewa?
Okay.
Na kuna mtu ambaye anakuja kwa sababu ya kile ulichokibeba.
Huyo ni Yohana Petro.
Yule sasa ni Petro.
Okay.
Unanielewa? Kwa sababu ya kile ulichokibeba wewe.
Amen.
Unanielewa vizuri? Sasa huyu mara nyingi huwa akija kanisani, anaweza asikununulie shati lakini akakununulia maiki. Anaweza asikununulie chakula lakini akakununulia kiti cha kanisa. Kuna wale watu ambao wanakuja kanisani wana assignment kwa sababu ya kile ulichobeba wewe.
Amen.
Na kuna wale watu wanakuja kanisani hawana haja na kile ulichobeba wewe, bali wana haja na wewe.
Wow.
Umeelewa?
Amen.
Wana haja na wewe.
Amen.
Sasa Petro yeye alikuwa ana haja na kile alichobeba Yesu Kristo. Ndio maana kati ya wanafunzi wake wote, hata wakati Yesu Kristo alipokuwa amewatokea pale katika bahari, yeye ndo alimwambia Yesu Kristo, niruhusu nije.
Amen. Aha.
Yaani alikuwa anatamani kupractice kile Yesu Kristo alichokuwa amekibeba.
Ulikuwa
Na ndio maana ingawa Petro alimkana Yesu, lakini kuna wakati aliregret, kuna wakati alijuta, kuna wakati aliumia kwa kile kitu alichokuwa amekifanya. Maana alipenda sana kitu ambacho Yesu alikuwa amekibeba. Alipenda sana kile kitu ambacho Yesu alikuwa nacho. Kwa hiyo kuna wakati katika masuala ya kiutumishi au katika masuala haya ya kukua na kukomaa kiroho katika maisha yetu ya kila siku, tunahitaji zaidi ukomavu katika eneo hili. Tunahitaji ukomavu katika kuelewa kile ambacho mtumishi wa Mungu amekibeba. Ndio madhabahu yenyewe hiyo. Kile alichokibeba mtumishi wa Mungu, ile assignment alionayo ni ipi hiyo? Amebeba assignment ya aina gani? Kwa sababu kuna watumishi ambao Mungu amewaita katika eneo la authority, mamlaka. Kuna watu Mungu amewaita katika eneo la faith, imani. Kuna watu Mungu amewaita kwenye obedience. Kwa mfano kuna mtu anaweza akaja kanisani akatafuta obedience na akakosa kwa sababu yule mtumishi yuko very rough. Kumbe Mungu amemuita kwenye authority.
Na kwa sababu wewe unakuanga apostolic, kama wewe tunakufuataje?
Yes. Sasa kama mimi, wewe unaonaga mimi wanakuwaga very tough. Yaani kufuatana na mimi hata kwenye ministry wanakuwaga ngumu sana.
Kwa sababu authority kwa apostolic na kuplant churches. So tunapojua hivyo tunatakuwa na nguvu ya hiyo, inakuwa kwamba lazima uwe makini sana kujua huyo kuhani anasema nini.
Huyu ndiyo Petro sasa.
Ndio utajua assignment yake, kwa sababu ya kusikia itakupa mfumo wa maono yake.
Assignment yake. Yeah. Na hii itakupa kujua hiyo madhabahu ambayo huyu ina operate katika style hipi kutoka nje.
Ina operate vipi kuliko kuisikia kutoka nje.
Ukishaielewa madhabahu, ukishamuelewa tu mtumishi wa Mungu vizuri, utaielewa madhabahu.
Amen.
Ukielewa assignment yake.
Amen.
Unajua kuna watu wanakuja kanisani kutafuta negativity.
Aha, true.
Unanielewa? Yaani wanakuja kutaka kumtoa mtumishi makosa. Wanakuja kutafuta makosa, hawaji kutafuta alichobeba. Unajua kuna usemi ule wa Kimeru, ukimwangalia mkamua maziwa hautakunywa maziwa, lakini ukiangalia alichobeba utakunywa maziwa.
Lakini same time naonanga ni kwa sababu wameumizwa sana mahali wametoka, so bado wamekuja na zile fikra au ile dini.
Hauwezi ukakomaa.
Au ile dini.
Hauwezi ukakomaa bila kuumizwa.
Yes, sir. Yes, sir.
Mtoto ili atembee lazima akubali kuanguka, lazima akubali kuumia, lazima akubali wakati mwingine kung'oka meno, lazima akubali wakati mwingine kupata ngeu.
Aha.
Unaelewa? Kuumia, mwingine kuvunjika mkono, mwingine ndio anakomaa hapo. Ndio anakomaa.
Amen.
Sasa Wakristo wengi hawako tayari kwa hilo. Yaani hawako tayari kuumia. Hawako tayari kuumizwa, na hawajui kama kuumizwa ndio process ya kukomaa. Unajua hata Mungu anapokuita katika huduma lazima akupitishe kwenye jangwa.
Amen. Amen.
Ni watumishi wachache sana ambao hawajapita, na watumishi wengi wenye assignment nzito ya kimungu lazima walipita kwenye maumivu makali sana.
Amen.
Sasa huwezi ukawa mtu uliyekomaa kama unaogopa kuumia. Ndio maana naona kwa sababu ni mchungaji unajaribu kuleta utetezi sana kwamba wako waliojeruhika, wako walioumia. Hakuna wokovu bila maumivu. Hakuna wokovu wote bila maumivu. Yaani ukikubali kuokoka lazima ukubali kukutana na kila aina ya maumivu kanisani. Lazima ukubali kuvunjwa moyo, lazima ukubali kutukanwa, lazima ukubali. Wakati mwingine na mimi napenda kusema kwenye lile kanisa ambalo ndo kuna baraka zako, jiandae, shetani yuko hapo ili akung'oe, ili akutoe.
Ila sisi wachungaji tunajiback up na andiko la Yesu Kristo.
Yes.
Alisema saa ingine askofu, tunakubali ngano na magugu pamoja.
Ziote pamoja.
Sasa tunapoteza kupoteza ngano kwa sababu ya igugu.
Sasa hakuna kanisa ambalo halina magugu kama ulivyosema.
Yeah.
Hakuna kanisa yaani kwa ndio wanatuumizia.
Na hao magugu ndio wanatuumizia. Sasa ndio maana tunasema ndio tunakubaliana maumivu lazima yawepo.
Yaani maumivu lazima yawepo.
Lakini sasa kuna hali ya maumivu. Kuna hali ya maumivu.
Unajua mtumishi wa Mungu lazima kwenye wokovu ukubali kulipa gharama.
Aha, hapo right.
Unanielewa? Yaani ukishakubali kuokoka lazima ukubali kulipa gharama.
Amen.
Kwa sababu hata leo ukiwa umeajiriwa uko ofisini kwako, utaumizwa tu, utaacha kazi?
Yes. Hapana.
Hautaacha kazi. Hakuna mahali ambapo hakuna matatizo. Hakuna mahali ambapo hakuna shida. Hata kwenye familia watu wao waelewanagi. Lakini hiyo ndio familia yako. Utafanyaje? Utajitenga na hiyo familia?
Hapana.
Hapana. Ndio maana tunasema mtu anapokuja kanisani, cha kwanza anatakiwa ajue kabisa alichokuja kukitafuta. Yaani lazima akili yako ikuambie umekuja kutafuta nini. Ndio maana nimesema lazima akili ikomae. Lazima akili ifunguliwe. Mtu akishajitambua kwamba nimeingia Maximum Miracle Center, nimekuja kumtaka Mungu wa mahali hapa, lazima waelewe kwamba Bishop Pius Mwiru ana special assignment. Ana wito ambao Mungu alimuitia, ana agano ambalo aliingia nalo na Mungu, kwamba kila mtu atakayemfuata hilo agano litafanya kazi kwake. Kwa mfano mimi na wewe tumeamua kufuata lile agano ambalo Mungu alimuita nalo baba yetu na mama yetu Bishop Pius Mwiru.
Yes.
Kwa kuna kitu ambacho kimefichwa kwao, sisi tunatakiwa tusome hilo agano.
Aha.
Sisi tunatakiwa tusome huo wito wao. Unaelewa vizuri?
Na hapo, yes sir.
Lakini lazima ujue shetani lazima atakuvuruga utoke kwao.
Na hapo ndo nilikuwa nataka niongezee jambo kwamba watu wengi wao wanatakanga tu ukue na mtumishi.
Yeah.
Saa ingine umfaidi kwa sababu hata yeye hataki kuwa na wewe all the time.
Aha.
Na unaumia wakati unaona anaweza kuwa na mwingine. Lakini ukikuwa unajua kile unastahili kufanya, kitamvuta yule mtumishi, hata badala ya yeye wewe kuwa karibu, yeye ndo atakuja karibu.
Yeah.
Because kuna kitu unaendelesha.
Unajua watumishi wa Mungu wana kitu fulani cha ajabu sana ndani yao.
Ukitaka kukaa karibu na mtumishi yoyote wa Mungu, jua assignment yake.
Amen.
Unaelewa vizuri? Tafuta namna ya kugusa assignment yake.
Amen.
Hakuna mtumishi atakaa karibu na wewe na ujue assignment yake,
Na huyo ni wewe 100%.
na wala hauko tayari kuigusa assignment yake.
That one I agree.
Lazima atakaa na wewe mbali.
Yes.
Lakini ukijua assignment aliyoibeba na uko tayari kuisupport ile assignment, lazima atakuvuta karibu na wewe.
Amen. So no
Na hii ndio ilitokea kwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
wonder wake wachungaji wanakuwa na wakati mgumu wajue assignment ya maaskofu wao.
Hawajui assignment, alafu hapo ndani kunatokea mshirika anayejua assignment.
For the next time. So ukomavu wa kiroho ndo tusiende kwenye lugha ya ndoa.
Yeah.
So ukomavu wa kiroho. So how do we connect na madhabahu? Maana pia ulisema kukua tu simu karibu bila kuconnect ni shida. So katika dakika ambazo naona zinatupa sio nzuri sana, dakika 7 ambapo tunatu ndio.
Ndio nimesema kitu kikubwa zaidi, lazima ujue assignment alionayo yule mwenye maono au wa hilo kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Lazima ujue assignment alionayo.
Amen.
Assignment alionayo, hiyo ndio madhabahu yenyewe. Unaelewa? Assignment alionayo.
Hata kwa biashara, kwa kila kitu, mtu yote utatembea naye lazima umfahamu, ndo ndo muende pamoja.
Umfahamu ndio uweze cooperate na yeye. Muende pamoja na yeye.
Aha, so ina muhimu sana.
Unaelewa vizuri? Sasa hii mambo mtumishi wa Mungu, hata ukienda kwenye nyanda au nini niseme za kisiasa.
Okay.
Yule anajua cooperate na kiongozi vizuri, anaweza akaflow naye miaka yake yote atakayokuwa kiongozi.
Anabarikiwa.
Kwa hiyo lazima ujue ni kitu gani ambacho huyu mtumishi amekibeba. Lazima hiyo ujue. Hiyo ni first priority. Lazima ujue alichobeba ni nini.
Lakini lazima ukomae kiroho.
Ukomavu ni wa kawaida. Wewe lazima ukomae, yani wewe umejiandaa. Kwa sababu wakati mwingine unajua mtu anaweza kukufuata wewe kama mtumishi na ukamuumiza. Angalia for instance, Yesu Kristo anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Unanielewa? Hilo neno sio neno rahisi. Unanielewa? Rudi nyuma yangu shetani, maana hauyawazi yaliyo ya Mungu. Petro alikemewa hapo, lakini hakurudi nyuma. Alimwambia shetani utarudi nyuma, lakini mimi kwa Yesu sirudi nyuma.
Amen.
Sasa leo ukimkemea mshirika namna hiyo, anaondoka na kanisani anasema nimeitwa shetani.
Amen. Rudia tena hiyo.
Lile kanisa mimi nimeitwa shetani.
Rudia tena.
Lakini Petro alipoambiwa rudi nyuma yangu shetani, alimwambia shetani utarudi nyuma, lakini Petro mimi sirudi nyuma.
Lakini Petro. Amen.
Mimi nitaambatana na huyu Yesu, nitamfuata huyu Yesu, najua alichobeba. Just imagine, angalia hata kuna mahali Petro anamwambia Yesu Kristo, na tujenge vibanda hapa vitatu, kimoja chako, kimoja cha Elia na kingine cha Musa. Hilo ni swali, ni kitu cha ajabu sana. Mbona Petro hujajitaja? Nyie mtalala wapi? Mtakaa kwenye kibanda gani? Yeye alijua kazi yao ni kulinda maono ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo watakaa kumprotect. Wewe utalala kwenye hicho kibanda, lakini sisi tutakaa kukulinda wewe, kuyalinda maono ulionayo.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu Kristo alimpenda sana Petro. Unajua, ndio maana Yesu Kristo alimwachia kanisa Petro.
Amen.
Ndio maana hata mlimani alikuwa anaenda nao watatu tu. Alikuwa anaenda na Petro na Yohana na Yakobo.
So Bishop, kwa sababu amen, this is very getting interesting and muda ndo haituruhusu jamani.
Walijua assignment. Yeah. Yeah.
Ndani ya dakika 5 huyu mwenye anatutazama masaa haya na kutupata, ni nini awe naye ndani yake?
Yeah.
Because kuna vitu ambavyo mtu atakuwa anakuwa naye ndani yake imsaidie katika kulinda maono, kukaa kanisani, ukomavu wa rohoni, kupenda mambo ya Mungu.
Mm-hmm. Yes.
Vitu muhimu ambazo unaweza kuwa ndo unahitimisha unapotupeleka katika maombi, ni mambo mangapi ambayo unaweza kutusaidia tuweze kwenda nayo?
Yeah.
Yeah, because yani ndio hiyo ili tuingie kwa maombi.
Yeah.
Yes.
Nafikiri jambo la msingi ambalo mtu anatakiwa kwanza awe nalo, la kwanza lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana 1, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye Mungu alikuwako neno.
Aha. Aha. Amen. Neno.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na neno la Mungu ndani yake, hilo neno la Mungu linamtosha, linamsaidia, litamuimarisha.
Hallelujah. Linamsaidia. Amen. Amen.
Hata kwenye maumivu litaganga, na hata kwenye vidonda litamkava. Kwa hiyo kitu ambacho watu wengi waliookoka wanamisi ni kulijua neno la Mungu na kuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Watu wamekremu maandiko lakini hawajaliweka neno ndani. Unanielewa? Kwa sababu unapoliweka neno ndani unakuwa umemweka Mungu ndani. Maana Mungu ndio neno mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa ndani yako, neno la Mungu linapokuwa ndani yako, linakufanya kuwa bora.
Amen. Yes.
Utaona unaendelea, Utaona unafanikiwa, utaona unaenda.
Mm.
Jambo la pili ambalo lazima mtu awe nalo ni maombi.
Mm-hmm. Amen.
Unajua maombi huwa yanasaidia sana, na sio kila maombi.
Amen.
Haswa mtu lazima awe na yale maombi ya kunena kwa lugha.
Amen.
Maana maandiko yanasema ya kwamba mtu anaponena kwa lugha anajijenga yeye, unajijenga ndani.
Jenga mwenyewe.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na nguvu ya kunena kwa lugha, at least unanena kwa lugha dakika 15, unanena kwa lugha dakika 30, unanena kwa lugha lisali moja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Unakumbuka mimi na wewe tuliokufanyaga mazoezi kama hayo hotelini, kunena kwa lugha.
Yeah. Exactly.
Na ukisikia mwenzako anarudia unamwambia hapo umerudia.
Yeah.
Kwa hiyo unataka unene frequently, yani maneno yasiyo yanajirudia, kama unakumbuka tulikufanyaga hilo zoezi.
Amen. Yeah.
Sasa kunena kwa lugha huwa panamsaidia mtu kujijenga ndani, kujijenga ndani.
Amen. Mm-hmm.
Lazima mtu awe ni mtu wa maombi.
Na ile ya kukesha, ya kushinda majaribu.
Kukesha, lazima mtu awe na mikesha.
Na sio lazima uje kanisani ukeshe. Unaweza hata nyumbani.
Unaweza ukakesha hata ukiwa nyumbani. Hata nyumbani unaweza ukakesha. Unaweza hata ukiwa kazini pia.
Unashinda majaribu iliyo mbele yako.
Tena mimi nawaambiaga wale walinzi wanaolinda mageti, hao ndio wazuri zaidi. Maana ukiwa pale unalinda geti la bosi wako, unapata muda wa kuomba, unapata muda wa kusoma neno vizuri.
Exactly. You are in the spirit.
Wale watu wengine ambao labda ni madaktari, ni manesi, maaskari, polisi, unanielewa?
Amen. Amen.
Wao wanaweza kuwa na muda mrefu sana maana sio kila wakati unapambana na wafungwa, sio kila wakati unapambana na wagonjwa.
Na wagonjwa.
Kuna wakati unapata muda wa kutulia. Ule muda tumia kusoma neno la Mungu, ule muda tumia kutafakari vitu vingi vya ufalme.
Mm. Mm-hmm.
Sasa mara nyingi sana ni vizuri watu wakawa na muda wa kusoma neno la Mungu na lile neno la Mungu likaingia ndani yao.
Amen.
Wawe na muda wa kuomba. Maombi mengine yawe ni maombi ya kufunga, yawe maombi ya mikesha, yawe maombi ya pamoja ndani ya kanisa. Watu wasiinvest kwenye kuombewa, wainvest kwenye kuomba, wainvest kwenye kumtafuta Mungu.
Amen.
Biblia inasema hata Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii.
Mm.
Kwenye kitabu kile cha Luka sura 18 unapata hiyo habari. Yesu Kristo pia alitoa mfano juu yule mwanamke na kadhi mzalimu ambaye alikuwa akimwendeendea sana.
Mm. Na ni vizuri ukaongeza nguvu kwenye neno bidii, sio tu tumepita, kwa sababu bidii na nguvu.
Muhimu sana, muhimu sana.
Vitu watu wanafanya na ulegevu.
Na ulegevu.
Aha.
Alafu lingine, lazima watu wawe watu wa ibada.
Mm. Hallelujah.
Lazima uwe mtu wa ibada, sio mtu wa kuja kanisani.
Hey, kwanza hapo.
Unajua kuna watu wanakuja kanisani lakini hawako ibadani.
Mm.
Yaani anaingia kanisani kabisa lakini ibadani hayupo.
Amen. Hayupo.
Hajui kinachoendelea, asikii kinachoendelea. Wengine wanaabudu yeye amekaa.
Yes.
Wengine wanamsifu Mungu yeye anatoka kwenda kukojoa.
Aha.
Mtumishi wa Mungu anahubiri, yeye yuko kwenye WhatsApp, yeye yuko kwenye Facebook. Unaelewa vizuri? So kuna watu wengi sana sasa hivi ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya entertainment, lakini hawako ibadani.
Mm. Lakini hawako ibadani. Ibadani.
Sasa ukiwa na nguvu ya kuwa ibadani, ukashiriki ile ibada kikamilifu, kusikia neno la Mungu.
Mm-hmm. Yaani kusikia neno, kuconnect na ile neno na ule mtumishi, and also unaifanya practical.
Yeah. Very good.
Hiyo ndo ibada.
Hiyo ndio ibada.
Na unatoa matoleo kwa ile neno na unakuwa mwaminifu katika zaka na kitu chochote.
Matoleo. Yeah.
Inamaanisha umeunganika, manake umefanya ibada.
Yeah.
Na pia usitoke kabla ya ibada kuisha, sababu hujamaliza ibada.
Kuisha, yeah. Unajua wakati mwingine malaika anashuka mwishoni kabisa.
Ibada hadi umalize. Ndio hivyo. Na lazima mtu acomplete ibada.
Mwishoni kabisa. Unakumbuka yule jamaa alikuwa amekaa miaka 38 katika kisima kile cha Siloamu, na alikuwa anasubiria tu mtu akuchukua mdumbukize kwenye kile kisima ili aweze kupona.
Yes. Aha. Mm. Mm.
Na maandiko yanasema huyu alikaa miaka 38, so before Yesu Kristo kuzaliwa, yeye yuko kwenye kisima kile.
Mm-hmm.
Lakini Yesu Kristo alipopita pale akamwambia hapana, hatutaenda kikawaida leo. Unajua unapokuja ibadani usije kikawaida. Maana yule alikuwa anasubiria mtu akumdumbukiza kwenye kisima. Yesu Kristo alipokuja akamwambia chukua godoro lako uondoke. Hakuna haja ya kusubiria malaika pale. Chukua godoro lako uondoke.
Amen. Mm.
Sasa tunapokuja ibadani tusiwe, ni afadhali tuwai, lakini tusiwe na haraka ya kuondoka.
Mm-hmm.
Kwa sababu haujui ni Yesu atakuja saa ngapi.
Yaani si hata afadhali, ni umuhimu wa kukua ibadani kwa wakati.
Mpaka mwisho.
Kuna masaa ya ibada.
Alafu kingine sio kwa sababu mchungaji amesema ibada imekwisha ndio uondoke. Unajua miaka ile mchungaji, sisi tumeokoka.
Mm.
Mimi nakumbuka tukiwa pale Arusha, kulikuwa na mikutano mikubwa sana ya Injili iliyokuwa inafanyika na watumishi wa Mungu wakubwa wengi.
Mm. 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 Mm.
Na kuna mkutano ulikuwa unafanyikaga pale uwanja wa reli Arusha pale.
Mm.
Na ule mkutano mara nyingi sana ulikuwa unatugusa, maana mimi nilikuwa na rafiki yangu nilikuwa naenda naye sana ibadani pale kwenye mkutano ule wa Injili.
Mm. Mm.
Tuna wazee wa imani kama kina mzee Moses Kolola walikuwa wanakuja pale kwenye uwanja ule wa relini na wengineo wengi, kina mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher.
Mm. Mm.
Walikuwa wakimaliza mikutano, unaona watu wengi waliokomaa wanabaki wakishukuru kwanza, alafu wanabaki kupata muda wa kujadili kilichofundishwa.
Wakishukuru kwanza.
Yaani wanajadili.
Mm.
Sasa hata sisi tulikuwa na hiyo tabia kwamba pale mwalimu alisema hivi bwana, pale mtumishi wa Mungu alisema hivi bwana, alisema hivi, mimi kile kiliniingia sana.
Mm. Mm.
Na kile kingine hujakisikia na kile kingine. So mnakuta mnaondoka pale umejaa. Lakini ibada zinaishaga kwenye makanisa leo, kila mtu anafunga Biblia, kila mtu anawahi.
Hata inakuta wahubiri ukifanya ibada umalize bila kuomba, hata umemaliza uko empty, unakutana na roho ya visasi, attacks.
Yeah. Roho ya visasi. Yeah, ndio maana mshirika anapomaliza ibada abaki amshukuru Mungu.
Because lazima, ndio maana inakuwa hatari sana. Mhubiri amemaliza tu kuhubiri ukamfuata ghafla, itakiwi.
Haitakiwi. Haitakiwi.
Kwanza itakiwi kabla simame na baada simame, because hizo time ni sensitive period sana, very important.
Na baada ya simama. Mama kama unakumbuka mama yetu wa kiroho, Mama Mwiru aliwahi kuzungumza, na hata unakumbuka madereva wetu wa Maximum Miracle Center Headquarters hawaruhusiwi kukuongelesha ukiwa unakwenda kuhubiri.
Yeah. Yeah. Hata baada wanakuacha kwanza.
Wanakuacha kwanza utulie ili wakupe muda wa kurelax, kurefresh, lakini pia upate muda wa kumshukuru Mungu akujaze.
Kurefresh kile ambacho umetoa naye Mungu akujaze ndani. So sorry, najua muda inakimbia, lakini nilikuwa nataka ndo tuingie kwenye maombi, sababu kuna mtu anatutazama au atakuja kutazama hii baada, lakini naona kama kuna spirit ambayo inanyima watu kusimama imara, inavunja watu moyo.
Yeah. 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 Uh-huh.
Nataka tuingie katika ulimwengu wa kiroho, usaidie yule mtu pale. Kuna spirit kama inapita inakata moyo, kuna uchungu fulani nasikia kama sasa inaongea, nasikia kama kuna mtu atamsaidia hata kama ni baada ya hii kipindi.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Kuna roho fulani inakata hapa katikati, kuna a spirit inakata hapa vibaya, and I think anahitaji deliverance right now.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Na naona ni kama kuna shetani fulani amepita chini ya kiti ya mtu.
Rabba ba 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 shata bagada.
Kuna kiti ambacho alikuwa amekalia, as anatafuta Mungu kujua unanielewesha nini, kama hiyo roho ilipita ni kama is a sign of danger, hatari yoyote.
Oh yes. Rekanta rabasakaya. Mm-hmm. Mm-hmm. Ripakata sataba.
So nilikuwa naomba tuvae vazi la nabii, vazi la maombi na kusaidia na kuhani.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
We break ile spirit ambayo ni kama inaweka strong.
In the name of Jesus.
Lakini nasikia kama kuna kitu kizito inapita hapa na uchungu, maanake ni kama kuna mtu anapita in a certain situation.
Oh yes. Ehe. Oramasakata bagade. Mm-hmm.
Karibu sana.
Mm-hmm. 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 Maana hizo ni attack. Hiyo ni attack.
Karabashanda rabashanda bakatalabash rabashakatala baba bashanda la baba bashayakata karabashakatala bashanda la baba bashakata yakatala la baba baba bashanda la baba basharaba rakatala la baba shakatala bashanda raba rirabashanda la baba baba shara la baba hekatara la baba shanda baraba shendere shakata rikatara bashanda baba shakata rekatala bashanda raba katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu.
Hiyo ni attack. Hiyo ni attack. Hicho kitu unachosikia ambacho mtumishi wa Mungu amesema kinapita hapo, kamata hapo, shika hapo. Lebaso kata rarima sotalavi jenika taravoria makatele bosika enda rama sokete levrina ora paka yanta rabo seke terebo lika ramoze kete remo jakayaba lika rabo saketa ramo sikata leka rabo rianta rabo sakayanta lika rabo sakayande lebo shakelaba lekoria brasoka yente lebo riaka. Tunakamata hayo maumivu kwa jina la Yesu. Hayo maumivu tunayakamata kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus.
Thank you Jesus.
Maumivu yote yakauke, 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 yakauke.
Yes. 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 Yes.
Maumivu ya chembe ya moyo, maumivu ya chembe ya moyo.
Yes. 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 Yes.
Come out in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out in the name of Jesus.
The name of Jesus.
Come out in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza uzima.
Thank you Lord.
Tunatangaza uzima.
Thank you Jesus.
Tunatangaza uzima.
Thank you Jesus.
Uzima kwenye kifua, uzima kwenye mapafu, uzima kwenye chembe ya moyo.
Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
In the name of Jesus. Kuna mtu anapata shida kwenye magoti.
Kuna ile ambayo yes.
Kwenye magoti yake. Magoti ni kama kuna shida, na hii sio shida ya ghafla. Hii ni shida imekaa kwake muda mrefu sana.
The name of Jesus.
Kuna vitu vinapasua kwenye magoti yake. Unaweza ukaomba kwa ajili yake.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, ramaso takaba.
Barabashanda rarabasha.
In the name of Jesus.
Ninatoa hiyo roho kwenye magoti.
Yes.
Vita vyote inajijenga, iwe maji, iwe maumivu, chochote kinafura, chochote kinaifurisha, chochote kina maumivu makali, hizo mishipa, hiyo kutokukunja magoti, hiyo roho ya kujaza inaenda mpaka kwenye miguu.
Yes. Ropo sakata. Lekarabaso takaba. Oh yes. Repasakata. Lekarababababababa. Orasaka yataraba. Oranterebo shakayaba. Lekarabo sakayanta.
Ninakataa hiyo roho popote pale, ile magoti imekataa kupona, iwe saidi moja, iwe zote mbili.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. O shakayataraba. Lekarabo korianta.
Nimekataa hiyo vita vya magoti, chochote kiko kwenye goti lako ninaitoa kwa jina la Yesu.
Rikarabababababa. Ora sakata bagade. Lekarabababababa.
Kwa mapigo ya Yesu umepona.
Ora shatarabagadi.
Ninakataa vita vya magoti katika jina la Yesu Kristo.
Lekarabababa. Ora sakataraba.
In the name of Jesus.
Yes. In the name of Jesus.
Chochote kiko kwenye koo la mtu, kwenye koo la mtu na kwenye mgongo, na hii roho ya hatari.
Yes. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimeona kama kuna vitu imepita kwenye sebule au vitu ya watu kutoka chini, imepiga huko nyuma ya mgongo, kuna koo na kitu kimepita chini ya viti.
Yes. Yes. Kwenye chini ya viti. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Ni roho imejificha.
Mm-hmm. Uh-huh.
Kama ni wadudu wakali, kama ni roho yoyote, tunakataa hiyo roho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Karibu in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ataki ya aina yoyote, ataki ya aina yoyote, ataki ya aina yoyote kwenye mgongo, kwenye koo, chini ya viti, kwa jina la Yesu Kristo, Mapambano ndani ya sebule yako, nguvu za giza, ushirikina na uchawi, ataki za kila aina, tunaamuru kwa jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus, come out in the name of Jesus, come out kwa jina la Yesu.
Makata riba shanda bakata la ba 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 ba. Die in the name of Jesus. Ife kwa jina la Yesu. Ife kwa jina la Yesu Kristo. Ife kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Tutavunja kila pagano kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Yeyote anatupata, pokea muujiza, pokea muujiza, ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunafukuza hiyo roho, tunafukuza hiyo roho, tunafukuza hiyo roho, tunafukuza hiyo roho katika sebule yako, katika mwili wako, come out in the name of Jesus, the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. Yeyote anatutazama masaa haya, chochote unapitia, chochote unapitia, iwe kwenye uchumi wako na huduma yako, neema ya Bwana na ipite, neema ya Bwana na ipite kwenye hiyo mswada na hiyo swala.
Oh yes. Yes. Rapakataraba lekarapakaya orapakaya taraba isakatabagaga likarapakaya orabashakaya taraba lekaraba rikarabosaka lerabosakite orapakayata lesakatabagade oreakarabosha.
Kila vichomi, kila vitu vimeshikilia sehemu ya tumbo yako ya juu karibu na tumbo ya kifua, tumekataa vita katika kila maeneo. In the mighty name of Jesus, receive your healing, receive your healing in Jesus name.
The name of Jesus.
Karibu askofu, unapohitimisha na kuongea na watu na kuomba wokovu.
Yes.
Thank you, Jesus.
Wale wote ambao mmetufuatilia masaa haya, huyu anaitwa Mtume Calvin Wambura wa kanisa zuri sana la Maximum Miracle Center. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Reverend Mercy Nyamima, na huyu ni mke wangu kabisa ambaye Mungu amenipatia, na leo tumekuwa na wakati mzuri wa kuweza kuzungumza na kuweza kuleta neno la Mungu ambalo tunaamini ya kwamba limekusaidia their family. Na vile tumekaa hapa kama familia, tuna uhakika familia za watu zinapona, familia za watu zinasaidiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama hujaokoka, sema maneno haya: Bwana Yesu niokoe,
Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Siku hii ya leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Siku ya leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Mimi sio wa kwake, bali mimi ni wa kwako Yesu, na ninaenda mbinguni katika jina la Yesu.
Mimi sio wa kwake, mimi wako Yesu, na naenda mbinguni katika jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu, kwa dakika hizi ambazo zimebaki, watu waliangalia ushuhuda juzi, waliangalia katika hii platform ya kwako ya Reverend Mercy Nyamima, lakini pia tunaamini kwamba watu wetu wa media watatuwekea kule kwenye YouTube ili watu waendelee kuifuatilia kwa ukaribu zaidi.
Yes. Amen. Kuifuatilia.
Na tunafahamu kwamba mimi mwenyewe personal nilifika kule mahali ambapo Mungu alikuitia.
Amen.
Nilifika mpaka kule Kitale, mahali ambapo askofu mzee wetu mzee Bishop Nyamima alikuwa anazungumzia, na niliona ile crack vizuri kabisa ambayo Bishop Nyamima alikuwa anaizungumzia, na nilisikia shuhuda pale maeneo yale ya Kitale, watu wengi wakiwa wanazungumza kuhusiana na wito ule ambao Mungu aliweza kukuita nao katika utumishi ule.
Amen. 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 Amen.
Miaka 5, una kumbukumbu yoyote katika utumishi?
Yeah, miaka 5 huwezi kuwa na kumbukumbu nyingi sana, lakini ile kumbukumbu ambaye inakuwepo, namshukuru sana babangu ambaye alinizaa, sababu yeye ndiye aliniweza kunisaidia katika ile utoto wangu wa kwanza, kwenye mwito wangu wa kwanza kabisa.
Yes.
Babangu anaitwa Bishop Moses Nyamima na mama, yes,
Moses Nyamima. Ni askofu wa makanisa ya Mass Harvest International, na naona wachungaji wa kanisa la Mass Harvest Anangati wanatufuatilia hapa.
na mama anaitwa Jenny Nyamima.
Yes.
Maana bila mama yangu mzazi, mama ndio strong, yani yeye ndio engineer mkubwa katika
Yeah. Just 1 minute, mwongozaji wetu anamalizia.
kuomba. Katika kuomba tumejua time ya media imeisha, lakini anataka hiyo shuhuda iwekwe ili iwe na clip pale, wale ambao mnatazama mjue ni ukweli kila ambacho mnakitazama.
Yes. Yeah. Yeah.
So katika mama yangu na appreciate because yeye ndo amenifundisha hata kumjua Mungu katika kuomba, because unajua unaanza kutumika kama mtoto hata hujui kuna kuomba.
Yeah.
Hii yenye tunaongelea ukomavu wa kiroho. Lakini Mungu ambariki Jane Nyamima ambaye ndio mwombezi mkubwa wa boma letu, na katika hiyo ametulea katika njia kubwa sana, na baba akanisaidia katika ukuaji wa kiroho.
Yeah.
Mimi nimeokoka kwa mikono yake, na yeye ni askofu.
Yeah. Yeah.
Maana watu wanashindwanga huyu alienda wapi, ndio huyu huyu.
Yeah.
Sasa nina watoto watatu na nahudumu.
Yeah.
Lakini katika kumtumikia Mungu, ilipoanza miaka 5 napelekwa na baba, yeye ndo alisaidia kwenda kuhubiri kila sehemu. Lakini ile time naanza kujielewa kabisa, ilikuwa ni kuanzia miaka 8 nikaanza kujua kuna kitu inaendelea. Baba tu aniweki mahali. Sasa mimi nilikuwa nawekwa mahali, nikishahubiri nimeenda kucheza. Nimeenda kucheza, mnaita rada, rede.
Rede. Yeah.
Ya, nimeenda kucheza.
Baada ya kuhubiri unatoka nje, unaenda kucheza rede.
Natoka nje. So hizo vitu hazikuwa bado zinajulikana nafanya nini. Wito wa Mungu ulikuwa hivyo.
Yeah, yeah.
Lakini katika kuhitimisha ni kwamba Kutoka miaka 8 sasa vitu ilikuwa serious. Sababu tulikuwa tunazunguka Kenya nzima kuhubiri. Na ndio maana tukienda hadi mwaka wa 96 ndio nimekuja Tanzania mara ya kwanza.
Katika kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Tulikuja na yes, tukakuja kuhubiri, ndio tukatoka tukarudi.
Bishop Uhuru.
Kutoka hapo pia tukaendelea na ndio tukapata wazazi wetu wa kiroho nikiwa na miaka 14.
Yeah.
Bishop Mwiru nikiwa na miaka 14.
Yeah. Na wakakulea.
So nikalelewa kuanzia pia pale, tukaenda na wote wote wako na wote wananishikilia. Nimesimama imara katika kumtumikia Mungu hadi tena ninarudi Tanzania ambapo sijajua kwamba pia Mungu kumbe ameona kipawa changu kinahitaji endelea kushikiliwa, na akanipa Bishop Apostle Kevin Wambura ambaye ni wewe, ambaye umenisaidia mpaka pia hapa.
Ukiwa na miaka 8, ukiwa na miaka 8 ulianza kujitegemea.
Yaani sana sana miaka 10, kwa sababu hapo ndo najua niko na nyumba yangu.
Miaka 10. Miaka 10.
Yes. Na hapo na kwa sababu sasa unajua wakati unahubiri Injili, sasa unajua Mungu amekufanikisha.
Ukiwa na ukaanza kuwa na nyumba yako na msichana wa kazi.
Maana mimi gari yangu la kwanza inaitwa Toyota Corolla KAL 984R, ndo sitasahau shuhuda yangu ya kwanza.
Yeah. Gari ya kwanza.
Hiyo ni gari ya kwanza mimi kununua.
Ulimiliki ukiwa na miaka mingapi?
Nilinunua nikiwa na miaka 14. So mimi nilijua kupata vitu mapema.
14.
Yaani nimenunua vitu vyangu vya nyumba, nimenunua gari, nimenunua vitu vingi.
Yeah.
Hadi zingine nilimwachia baba kwa sababu nilikuwa tayari Mungu ameniestablish nikiwa mtoto. Na ndio maana katika hiyo pia nimesomesha watu wa familia na wengi nikawaleta.
Kesho ni Yes.
Na mimi ndo mtu wa kwanza by the way kuja Nairobi.
Yes.
Ndo nikawavuta wakaja Nairobi, walikuja kwa nyumba yangu. Maana nilikuwa nina move. So tukakuja tukahubiri. Sasa tukakuwa familia.
Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza kuwaleta ndugu zako kutoka ushago.
Alafu ndo tukafungua kanisa Kitengela.
Wow.
Kitengela ndo ikakuwa sababu akaendelea kutoka hapo. Yaani alipokuja sasa mimi nilikuwa Nairobi. Baadaye tukaenda tukafanya mkutano wa Athi River, baadaye Kitengela ikazaliwa. So nimekuwa na baba, sijamwacha baba katika utoto. Hapana. Nimelelewa na mzazi mpaka nimekuwa binti kabisa ambaye ana miaka yake 24 nikikuwa na mzazi. So baada ya hapo ndo nikaanza kufuata laini ya mwito ambaye sasa ndo baadaye tulikutana.
Kuna kitu ambacho Yeah, tulikutana Kilimanjaro. Yeah, sasa because of time, kesho tutaanzia hapo.
Amina.
Nataka tuwe na wakati mzuri wa watu kujua who is Reverend Mercy Nyamima. Reverend Mercy Nyamima ni nani? Safari yake ya huduma imeanzia wapi na inaelekea wapi? Tangia wito wake, na tunaamini siku nyingine Bishop Nyamima atakaa kwenye hicho kiti atuambie.
Amen.
Tunaamini kuna watu watakaa kwenye hicho kiti watueleze yale mambo ambayo Mungu ameweza ku. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nakikumbuka nilikikuta Kenya, mtu mmoja ambaye alikuwa hana macho kabisa, alizaliwa hana macho kabisa, na katika mkutano macho yakaumbika.
Hizi ni vitu ninaita evidence ya kuonyesha nimeitwa.
Yeah.
Mojawapo ni zile miujiza ambazo wewe utengenezi au utarajia hata mimi mwenyewe kuona hata sijajua kama kitu kama hizo zitatendeka. Miongoni mwao ni wale watu ambao aina ya watu waliokoka kwa mikutano yangu. Wengi walikuwa majambazi kabisa. Wengi waliokoka kwa mkutano wangu walikuwa ni watu ambao wamefungwa vifungo, vichaa ambazo wanapona wenyewe. Hata mimi siekelei mikono, yaani naongea vitu vinafanyika kama hizo. Hata hizo za kuumbiwa macho ni vitu vilifanyika kwenye mkutano wenyewe, yani inakuja automatic.
Yeah.
Yani kuna aina za miujiza mali mimi nikikuwepo zinajitengeneza yenyewe. So hizo ni ishara ambazo zinaonyesha kwamba bado Mungu yuko nami na ananitumia. Ndio maana hata leo kwenye Facebook nimeweka picha yangu, kiangalia leo nimeweka gazeti ambaye nilitolewa wakati huo nikiwa na miaka 12.
Gazeti.
Maana kusema kama gazeti ilikuwa inaanza kunitangaza nyingi wakati huo, ni kuonyesha ya kwamba nilikuwa ni, yani maisha yangu nimelelewa na Mungu.
Mungu ya.
Nimejua tu Mungu tu.
Na magazeti yakakujua.
Lakini hata bila kusema tu kwamba watu wakuja kwa sababu tu ya ushuhuda, lazima tu tutaendelea kwa sababu kile inafanya watu waamini yuko Mungu ni hizi vitu tunazozijadili.
Yes. Yes. Oh yes.
Na hii platform ya kujadili hivi itafanya kujua kwa nini tunasisitiza watu kumjua Mungu zaidi.
Yes. Yeah. Reverend Mercy Nyamima, uangalie kamera umalize ibada sasa.
Thank you so much kwa sababu ya wale mmetutazama. Hiyo clip ambayo unaichukua itaunganishwa na clip ambayo iko na ushuhuda ili kuelewa ya kwamba Mungu ametutoa mbali. Hata mimi nikisema bado nitamrudia kesho au siku yoyote, nitamrudia naye akwambie Kutoka ujanani. So sisi ni watu Mungu ametuunganisha, tunasemanga sisi ni mapacha. Bishop wetu anatuita Wamburas. So from Wamburas family and as Wamburas wameitwa na Mungu, tunakuja kwako as Kelvins tukitangaza baraka iwe pamoja nanyi, wale watoto wametutazama, familia iwe salama na Mungu awabariki kwa kutazama Glorious_family. Naitwa Mchungaji Mercy Nyamima, kwa niaba ya ambaye askofu wetu tumemsikiliza Apostle Kelvin Wambura. Ni furaha yangu jua kwamba umebarikiwa, lakini vile vile tunapatikana Morogoro hapa mjini Tanzania. Karibu waabudu nasi na Mungu atakubariki sana. God bless you till tomorrow by God's grace, morning glory au evening Glorious_family. Mungu akubariki. Amen.
Karibu kwenye kipindi Glorious_family na Bishop Calvin Wambura na Reverend Mercy Nyamima.
Maximum Miracle Center.
Tunatatua changamoto za familia, kuondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, pokea ushindi. Glorious_family, injili ya kweli.
Maximum Miracle Center.
Glorious_family, baraka tele.
Karibu kwenye kipindi Glorious_family na Bishop Calvin Wambura na Reverend Mercy Nyamima.
Maximum Miracle Center.
Tunatatua changamoto za familia, kuondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka sasa, pokea ushindi. Glorious_family, injili ya kweli.
Maximum Miracle Center.
Glorious_family, baraka.